Ambaye kazi yake ni ya uhakika ili aje hapa hivi amrembe mke wangu mtarajiwa. Okay, sawa, ninakutumia.
Ndiyo.
Muli, hakikisha hiyo ndoa ifungwe.
I'm sorry. Mi sina namna nyingine tena ya kuizuia hii ndoa madam.
Muli, fanya kila linalowezekana.
Kweli madam, sina namna nyingine. Njia pekee ya kuizuia hii ndoa, labda KP ajitokeze.
Hapana, KP haitakiwi kurudi kabisa, kwa sababu akirudi tu kila kitu kinasawazishwa na atarudi kwenye kiti chake. Na usisahau Muli, kumbuka na mimi nakihitaji hicho kiti.
Najua madam, ila sina namna nyingine but kuna player mwingine amejitokeza, anazo mali ila anacheza karata zake ovyo ovyo.
Ni nani huyo?
Mama.
Oh, na yeye hataki hiyo ndoa ipite?
Ndiyo, inaonekana amezidiwa kete na ndoa itapita kilazima tu, japokuwa yeye hataki. Sasa sijui utafanyaje hapo, na mimi zamu ya kucheza karata zangu bado haijafika.
Okay, ngoja nakuja mwenyewe.
Sawa, bora uje.
KP, una uhakika na maamuzi yako, unakwenda kweli kwenye harusi?
Lazima nikwende kwenye hiyo harusi Pablo, ili ijulikane mbivu na mbichi.
Bro, una uhakika na maamuzi yako?
Yes, lazima niende kwenye hii harusi Pablo.
Mbona kama unakurupuka bro?
Unamaanisha nini?
Unawezaje kwenda peke yako alafu kuna adui yako? Na unawezaje kwenda bila mpangilio maalum? Ulianza lini kucheza karata zako vyovyo bila mpangilio? Usitegemee ushindi juu ya hilo bro.
Niache Pablo, mimi siwezi kushuhudia mwanamke wangu nayempenda akiolewa hivi hivi.
Ama kweli mapenzi yanarani dunia. Sure bro, wewe unapelekeshwa na mapenzi, hizo sio akili zako.
Unasemaje?
Yes, najua nimekuharakisha, lakini jitahidi sana unifanyie hii kazi. Nahitaji umrembe bibi harusi kwa ujuzi wako wote.
Sawa, nitajitahidi.
Sawa, jitahidi sana. Alafu pia ninaomba unitumie baadhi ya design za picha ambazo ulishawahi kuwafanyia watu kazi.
Namba yako ya WhatsApp ni?
Ni namba hii hii ambayo natumia kuzungumza na wewe sasa hivi.
Sawa, nakutumia sasa hivi. Naomba nipe dakika 3.
Okay, sawa, ninasubiri.
Danora, kwanza iangalie nguo. Hapa vipi, si nitapendeza eh? Hata wageni waliko wakija sitatia aibu, si ndio?
Eh.
Inaonekana kabisa haupo na mimi hapa.
Ah, ni kweli kabisa Muli.
Yaani siku yako nzuri kama leo, alafu pia siku yako ya ndoa unakuwa na mawazo. Come on bwana. Wewe usikiage ile nyimbo anakwambia naweka shida chini nanyosha mikono juu, ba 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 banjuka tu. We ba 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 banjuka tu. Mbona kwa hivyo wewe? Acha bana.
Hiyo furaha naitoa wapi mimi? Maumivu kila kona, ndoa siitaki, mama mkwe hanitaki, yaani sijui hata naishije Muli. Kabla ya ndoa nimeishi maisha ya shida, na hapa nakwenda kuolewa, yaani najiona kabisa naenda kuteseka mimi. Ah.
Da, pole sana Danora, lakini jikaze, usionyeshe hata chembe ya huzuni. Kwa hiyo jitie Kwa hiyo ndo hivyo dada yangu, wewe jitie moyo sawa? Haya, ngoja mimi nikajipake pake wanja, si unajua tena.
Sawa.
Sawa.
Yes, nimeona kazi yako ni nzuri sana. Kwa hiyo nikutegemee saa ngapi?
Kama nusu saa hivi.
Okay, jitahidi uje umrembe vizuri basi. Si unajua kwamba leo ni siku yangu muhimu sana, hivyo nataka kumwona malkia wangu katika mwonekano wa kipekee sana.
Sawa, usijali.
Okay, sawa. Jitu, sasa ni wakati mwafaka wa kufanya ile kazi.
Okay, naifanya sasa hivi mkuu.
Okay, sawa. Maelezo zaidi na kutumia WhatsApp.
Sawa.
Bro, hata kunikwida mimi kweli nishakwambia, mimi 45 sichekelei maovu. Wewe unayumba na anayekuimbisha ni yule mchumba. Wenzio tunaenda kupambania mavumba, wewe unaenda kupigania unyumba. Dizeni kama umepigwa ndumba na atakaye kuokoa wewe ni Muumba.
Pablo, unaamua kuniimbia mashairi, si ndio?
Mimi nakuchana bro, na wewe unapelekeshwa na mapenzi.
Ni kweli. Nampenda sana Nora. Na nashindwa kujizuia kuona akiolewa ujue yule binti. Tena bora hata angeolewa mbali huko. Lakini akwenda kuolewa na kaka yangu, tuliachana ziwa Pablo, tuliachana ziwa mama mmoja. Okay. Nakiri mapenzi ni udhaifu. Na mimi hapa ni mdhaifu kwa yule binti.
Bro, achana na mambo ya mapenzi. Kuwa kama mimi basi. Kwani sabuni shilingi ngapi?
Pablo, mimi naona unielewi. Hem, jaribu kuvaa viatu vyangu basi Pablo.
Sasa ni viatu vyako vya nini kaka? Rudisha akili zako basi.
Unataka nifanye nini Pablo? Unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini?
Blaza, cheza karata zako vizuri. Usitoe seti mwanzo wa mchezo.
Jitu, Nimesha kutumia maelekezo yote WhatsApp. Hakikisha unaifanya hii kazi mapema sana, maana nakaribia kuoa.
Sawa.
Okay.
Jitu.
Hello Muli.
Yes madam. Wait, nitakupigia. Ngoja nikafungua geti kwanza. Kengele zinagonga sana madam, nitakurudia.
Okay.
Karibuni sana jamani.
Eh.
Oh, nani? Keti?
Hapana, ni Keta.
Okay, Keta, karibu sana jamani.
Asante mama, tumeshakaribia.
Okay, let's go. Karibuni sana wageni.
Eh.
Basi ngoja niwaitie mwenyeji wenu.
Mi naona bora tuletee juisi kwanza.
Baba.
Basi ngoja nikawaletee juisi.
Eh.
Ah, hapana, naomba tu ukatuitie Nora.
Sawa.
Wewe acha kujifanya mzungu. Wakati ukiwa kule nyumbani unagombania juisi mpaka unakata kikoba kwa kugombeleza.
Sasa baba, hapa sio nyumbani, jaribu kuonyesha ustaarabu hata kidogo basi.
Hakunaga ustaarabu mbele ya juisi. Hapo umeyumba.
Danora, yule rafiki yako ameshafika.
Muli, lakini si unajua mimi siruhusiwi mpaka muda wa ndoa.
Mtume, nilisahau.
Yaani baba unanipigia kelele bure. Unaona juisi wapi na wapi? Wewe si unapenda kamnyweso wewe.
Sasa tumbo langu au tumbo lako? Mimi tumbo langu bwana limegawanyika katika pande nne. Nikinywa tu juisi vinakaa huku juu kushoto. Alafu nikinywa maji na kamnyweso ndo vinakaa huku juu kulia. Nikila wali na pilau ndo vinakaa huku chini kushoto. Alafu nikila ugali sasa ndo vinakaa huku mwishoni. Kwa hiyo mi hata nikinywa juisi na pombe haina shida, kwa sababu haviwezi kukaa pamoja.
Kwa hiyo roho imekutoka mwenyewe ulivyosikia juisi.
Sana. Maana mzee kama mimi hairuhusiwi kunywa juisi kwa sababu inasababisha kisukari. Na hata hivyo sipendelei sana.
Sorry jamani, nilisahau kuambia kwamba Nora hawezi kutoka mpaka muda wa harusi. Kwa hiyo, labda niwaitie mume wake mtarajiwa, maana yeye uwezekano wa kutoka anao.
Haina shida kwa sababu yeye sio yule tulikuwa tunamhitaji.
Baba,
Nini?
tuitie tu aje tumsalimie.
Sawa.
Baba wewe upunguze kamdomo.
Sasa nisiseme ukweli.
Ukweli gani? Sasa kama hujafuata bwana harusi umefuata nini hapa?
Nimefuata ubwabwa. Kuna muda inabidi useme ukweli ili uwe huru. Ukute ningesema ukweli kwamba nimefuata ubwabwa, wangenipakulia ubwabwa kangu nikala nikapita hivi.
Yaani baba, mimi nitakuwa siji na wewe kwenye safari zangu, maana unanitia aibu tu.
Aibu naijua mwenyewe. Alafu mbona kama sisikia hata harufu ya ubwabwa? Au hapajapikwa ni? Ujue mimi pua zangu hazijawahi kunisaliti kabisa.
Najuta. Binti likoma mie.
Okay, fanya haraka sana.
Hodi.
Okay, subiri nitakucheki.
Hodi.
Karibu. Vipi?
Kuna wageni wako nje.
Ni wageni gani hao? Mbona mimi leo sina appointment na mtu yeyote?
Ni wageni wa Danora.
Okay, sawa, nakuja.
Sawa.
Baba bana, mimi sitaki kabisa kuhusika kwenye mambo yako.
Ni kweli we kama unahisi ni uongo, jaribu tu kunusanusa pua yako uone kama kuna harufu ya ubwabwa.
Baba, ukumbuke ni ndoa ya mkeka, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana hata ubwabwa usiwepo.
Na kama hakuna ubwabwa nitakuwa nimekasirika sana, na itakuwa ni harusi mbaya kuhudhuria maisha yangu. Na ninaweza nikawapa laana ili ndoa yao iwe na misukosuko, hakuna amani kama tulivyokosa sisi tu ubwabwa.
Karibuni wageni.
Tumebarikiwa, ati tumebarikiwa, tumekaribia.
Keta, za siku nyingi.
Salama, shikamoo.
Marahaba. Vipi? Yule rafiki yako ambaye uliniambia chizi chizi, mbona hujaja naye?
Yule ni mwehu mwehu tu. Hatuwezi kuja naye kwenye sehemu yenye heshima kama hii. Kwanza sio wazi yake.
Mngekuja naye tu bana.
Hapana, nisingeweza kuja naye. Si unajua ile kichwani yuko sawa eh? Kwa hiyo hachelewi kufanya fujo.
Kichwani ni bokisi. Alafu anapenda kuharibu haribu vitu vya maana. Unaweza ukashangaa naenda kucheza kwenye jungu la ubwabwa kama mwaka mjuzi.
Haya bana, karibuni, jisikieni mpo nyumbani.
Tumeshakaribia. Japokuwa nyumbani kwetu muda kama huu waga tunakunywa kunywa tu juice. Na sijui utafanya fanyaje ili tuweze kujisikia kama tupo nyumbani kwetu.
Karibu. Oh, binamu. Karibu sana.
Asante.
Okay, imekuwa vyema umekuja wakati mwafaka. Nilikuwa ninahitaji mazungumzo na wewe.
Sawa, hakuna shida.
Okay basi, ningependa tukazungumzie kule juu.
Hakuna shida pia.
Muli.
Abe.
Wapatie juisi hawa.
Sawa.
Kwema.
Salama.
Hapo atakuwa amecheza kama vile. Alafu unasemaga mkaka watu analomba. Analomba ya gani wakati ametuagizia juice?
Baba, usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Toka hapa na mezali zako za wahenga wa mchongo.
Sawa.
Wache wawane. Wache wawane. Yamethibitisha macho. Jamani, karibuni sana.
Baba, nini lakini?
Ehe, niambie umeniita nini hapa?
Kwanza kabisa sikudhani kama leo hii ungekuja kwenye ndoa yangu.
Hivi Kisai, utakuwa lini na akili? Unawezaje kuarrange mipango ya ndoa ili hali babako hayupo?
Binamu bana, sio baba tu, hata mama pia hayupo, na nasikitika kukwambia kuwa hakuna kitu chochote kitakachoweza kuhairisha mimi kufunga ndoa leo hii.
Binamu.
Sikiza Pablo, mdogo wangu, unajua wewe unielewi kile ninachoongea kwa sababu hujawahi kupenda wewe.
Kwa hiyo maamuzi yako ya mwisho ni yapi?
Nakwenda
Acha ujinga KP, kwa sababu mpaka muda huu yeye ndio mchaji pale nyumbani. Hakuna cha baba yako wala nani. Hivyo ukienda kichwa kichwa na alivyokuwa na hasira na wewe atakumaliza bro.
Pablo, nataka nikamwokoe mwanamke wangu naimpenda, nielewe basi.
Kwani bro unataka nini? Unataka penzi au unataka nafasi yako?
Nataka vyote.
Bro unazingua ujue.
Unasemaje?
Okay. Sawa. Nenda. Haina noma. Huyu jamaa anahitaji msaada wa haraka sana.
Bado hujaniambia ulichoniitia hapa.
Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nimekuita hapa kwa ajili ya kukukumbusha.
Kunikumbusha nini?
Unakumbuka kwamba mimi na wewe tulipinga kuwa mimi sintomuoa Nora. Okay. Kiko wapi? Kiko wapi sasa?
Samahani madam, naomba uje unirekebishie nguo yangu vizuri.
Okay.
Alo, KP kaenda nyumbani kwao kwa lengo la kuhakikisha hiyo ndoa ifungwe. Kwa hiyo kama upo huko, fanya kila uwezekanalo ili uweze kumzuia, maana anaweza akajisababishia matatizo.
Nimekutoa pale makusudi, maana nimekuona una hasira, usije ukaharibu mambo bure.
Na bora hata umenitoa pale Muli, maana nina hasira naye kweli kweli yani.
Ya, nililiona hilo.
Muli, mimi sitamani hii ndoa ipite hata kwa bahati mbaya, kwa sababu ikipita tu huyu mshenzi atakuwa na pawa kubwa sana yani.
Sasa tunafanyaje kuizuia madam?
Sielewi hata Muli, yani kadri muda unavyozidi kwenda ndo ninavyozidi kuchanganyikiwa.
Ila madam, kuna information hapa, huenda zikasaidia maybe.
Information gani?
Kama nilivyokwambia, nilihaki WhatsApp ya Kisaya. Aliwapigia watu wawili, mmoja makeup na mwingine anaitwa Jitu. Sasa kwa haraka haraka sijui ni kazi gani.
Hizi information za hawa watu inabidi tumpatie KP, yeye atajua cha kufanya, maana mimi sasa hivi akili yangu haifanyi kazi kabisa yani.
Yes, hii kazi tumwachie KP, naamini anaweza kuifanya.
Ona mpaka nimesahau mkoba wangu. Ngoja niufate, nichukue simu niwasiliane naye.
Okay.
Halo Cobra, nimepata taarifa kuwa KP yupo njiani na anakuja huku, na lengo lake ni kutaka kuja kuharibu hii ndoa. Sasa basi, ninahitaji ulinzi wa kutosha, na ikiwezekana ashughulikiwe hapo hapo getini, tena kimya kimya, mtu yeyote asistuke.
Sawa, hiyo imeisha. Hakuna mende wala panya atakayepata upenyo wa kuingia hapo ndani.
Safi sana. Ninahitaji hii ndoa ipite salama, sihitaji jitokeze kasoro ya aina yeyote.
Usijali, hakuna mpuuzi yoyote atakayekusogelea hapa.
Ila hii harusi inaonekana ni ya kichoyo sana. Haiwezekani mpaka muda huu hakuna wageni wengine zaidi tu ya sisi na kale kadada keupe.
Ah, we acha tu baba. Yaani harusi ni ina vituko inavyosemekana mpaka mwenye nyumba ameisusa.
Yeah. Ila sio vizuri kupangia watoto watu wa kupendana nao. Sasa kwa nini achukie? Anataka kuolewa yeye.
Yaani baba we acha tu. Unaambiwa huyu binti inavyosemekana, lakini sina uhakika, alimpelekea juisi babake mkwe, na hiyo juisi ilikuwa ina sumu.
Eh? Keta, usiseme hivyo.
Baba bana, usifanye hivyo. Ah.
Unaona nakunywa juisi alafu naongelea mambo gani?
Ngoja nimtumie KP hizi information, atajua nini cha kufanya, maana mimi akili yangu haifanyi kazi kabisa yani sasa hivi. Halo KP, kuna information nimekutumia hapo za watu ambao Kisaya amewasiliana nao leo kupitia WhatsApp. Huyo wa kwanza ni mdada wa makeup, huyo wa pili ni mtu ambaye anaitwa Jitu. Kuna kazi ambayo anataka kukamilisha leo leo. Sasa sijui ni kazi gani.
Dada, mbona ufiki?
Ndio nipo kwenye usafiri, nakuja bosi wangu.
Sawa, fanya haraka sana kwa sababu ninakusubiri wewe ili uje umrembe bibi harusi, mimi niweze kumuita shehe.
Sawa bosi wangu, sijali.
Okay.
Unaenda wapi?
Unanizuia kama nani?
Na wewe unataka kuingia humu wewe kama nani?
Mkuu, shamkamata huyo.
Safi sana Cobra, kazi nzuri.
Halo, nazungumza na mtu wa makeup.
Ndiyo.
Okay, nilikuwa nahitaji huduma makeup haraka sana muda huu.
Kwa sasa haitawezekana bosi, kwa sababu nina mteja namfanyia makeup na ana haraka pia. Labda nikimalizana naye kama masaa mawili hivi, nahisi nitakuwa free.
Sikiliza, mimi nilikuwa nahitaji kwa haraka sana kabla kitu chochote.
Ndio hivyo, na kazi nyingine haitawezekana, kwa hiyo jaribu kwengine.
Huyo unaenda kumfanyia na kulipa bei gani?
80,000.
Okay, mimi nitakupa mara tano yake. Wewe fanya kazi yangu dakika 5 tu alafu unaondoka zako. Nahitaji umfanyie bebi wangu simple makeup.
Una hakika utanipa hiyo pesa?
Kweli nitakupatia. Wewe ukifika tu nakupa advance.
Sawa, nakuja. Nipe location.
Okay, nakutumia WhatsApp. Sasa bado mpuzi anayejiita jitu. Ah, shit.
Baba, mi ngoja nikamwone bibi harusi.
Ah, mamangu ukienda ukarudi ukakuta nimefariki. Naomba nikazikiwe Usukumani.
Baba bana, mwacha mambo yako ya ajabu.
Eh.
Nora,
Keta,
Niache! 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 Huko ni wapi?
Wewe uko ni machinjioni.
Niache! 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 Niache, nitapiga kelele.
Oh, piga kelele, alafu mimi nitapiga risasi. Alafu tuone kati yangu mimi na wewe nani kampiga mwenzie pigo kubwa.
Uliniambia nakuja kufanya makeup. Kwa nini unanibadilikia?
Okay. Nifanye makeup mimi au sura yangu ngumu kama ngozi ya mamba haifai kupigwa makeup?
Tafadhali usinizuru. Kama unahitaji pesa nitakupatia.
Sihitaji pesa, sihitaji penzi, wala sihitaji makelele.
Sasa unataka nini?
Nataka uache kufanya kile kitu ambacho ulikuwa unakwenda kukifanya. Hivyo tu. So kuwa na amani, kwa sababu sitokuumiza na wala sitokuzuru, ila nitakupotezea muda. Oh, ushai kuona mtu anacheza ringtone? Subiri nikuonyeshe. Kisha tu Augustine.
Kwa hiyo madam, tunafanyaje?
Sielewi Muli, KP mwenyewe arespondi kitu chochote kama ujumbe kaupata au kafikia wapi mpaka sasa hivi. Yaani naona kimya tu alafu muda unazidi kwenda. Ah.
Mi ni mtu wa makeup. Nilikuwa nawasiliana na bosi muda si mrefu kwa ajili ya kuja kumfanyia bibi harusi makeup.
Okay, subiri. Hello boss.
Cobra.
Mtu wa makeup hapa amefika.
Okay, mwambie aingie.
Okay, sawa.
Israel London. This is for you, KP wa Aquino and the Boo from Dar es Salaam, Tanzania.
Oui, mon frère, pourquoi pleures-tu? Et pourquoi tu ne veux pas parler? KP, je vois même des larmes qui coulent à tes yeux. Tu manques même une solution. KP, il paraît que c'est Zebou qui te fait pleurer ainsi. Tu manques même une solution. KP, mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. KP, n'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il écoutera ta parole et bientôt tes requêtes sont accourées. Pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Oh, yeah. Le matin tu cherches, le midi tu cherches, le soir tu cherches, tu trouves rien. On dit Mikolela, on dit Mikolela, on dit Mikolela. Ufikapo nyumbani, mume wako kanuna, unashindwa fanya nini? Mambo haya endi kote, kazini umefukuzwa, ndani hakuna kitu, na mapenzi ya vuruga, unaanza kulia ndugu yangu. Laisse-moi.